Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake.
Taifa lolote duniani ili liweze kupiga hatua mbalimbali, ni wazi kuwa linahitaji kukusanya mapato ambayo yatawezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hapa Tanzania tumeendelea kushuhudia miradi mikubwa ikiendelea kutekelezwa. Hii inatokana na usimamizi makini wa ukusanyaji mapato ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limekuwa mfano wa kuigwa baada ya kupata mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi kutokana na matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali GePG. Akizungumza wakati wa mkutano wa kupokea ripoti ya tathmini ya mfumo wa GePG uliofanyika jijini Dodoma, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Doto James, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi, anaeleza kusudio la serikali kuanzisha mfumo wa GePG.
Wizara ya Fedha na Mipango ikishirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao IGA na taasisi zingine za serikali ilibuni na kutengeneza mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato ya kodi, maduhuli, tozo na huduma mbalimbali za serikali, yani GePG. GePG ni mfumo wa kielektroniki unaowezesha ukusanyaji wa fedha za umma kielektroniki. Mfumo huu ulianza kutumika rasmi tarehe 1 Julai 2017. Ulianza na taasisi 7. Kwa sasa mfumo huu unatumiwa na taasisi za umma 668. Mfumo huu ndio unaotoa kumbukumbu namba, control number, ya kulipia huduma na tozo mbalimbali za serikali.
NSSF ni mojawapo ya shirika la umma linalotumia mfumo huu wa GePG. Ikumbukwe kuwa moja ya majukumu makuu manne ya NSSF ni kukusanya michango kutoka kwa wanachama, ambapo pamoja na mambo mengine NSSF imeweza kupata mafanikio makubwa ikiwemo kuongezeka kwa thamani ya shirika, kuongeza uwazi na hivyo kuongeza ufanisi katika maeneo yote ya utendaji. Katika mkutano wa kupokea ripoti ya tathmini ya mfumo wa GePG uliofanyika jijini Dodoma, NSSF ni mojawapo ya mashirika yanayofanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mfumo wa GePG, kwani imeweza kunufaika kwa kiasi kikubwa, kama anavyoeleza William Erio, mkurugenzi mkuu wa NSSF wakati wa mkutano huo.
Mapato ya mfuko wetu kwa maana ya kukusanya michango kutoka wanachama miaka miwili iliyopita ilikuwa ni shilingi bilioni 694 kwa mwaka. Lakini katika kipindi hiki cha miaka miwili, kwa mujibu wa hesabu ambazo tumepeleka kwa external auditors kufikia tarehe 30 Juni, tumekaribia sasa trilioni 1.1. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni ongezeko kubwa sana katika kipindi kifupi, lakini kikubwa kilichochangia ni matumizi haya ya GePG katika kukusanya michango, kwa sababu hayatoi nafasi ya mapato kuvuja. Huwezi ukapata bounced check, huwezi pia labda mtu akalipa malipo yake kwa keshi alafu pesa zikaibiwa. Kwa hiyo mapato yote tunayapata na yametusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kabla ya kuanza kutumia mfumo huu NSSF tulikuwa na non credits za bilioni 43.4, lakini baada ya kutumia mfumo sasa, kwanza haziongezeki mpya, lakini zile zilizokuwepo nazo tumeendelea kuzipunguza, na mwezi Juni tulikuwa tumebaki bilioni 13.6. Kwa hiyo zinaendelea kupungua, jambo ambalo ni zuri. Tutajua hizi fedha zinahusu nini na zinatuwezesha vile vile kutoa huduma bora, kwa sababu kulikuwa na mtindo mtu analeta cheki anajua hela hakuna, lakini analeta cheki na kwenda benki mna bounce wakati malipo yameshafanyika labda kwa wadai. Sasa hivi GePG ni keshi tu, ujanja ujanja wa cheki kubounce na nini hakuna. Na kwa kweli sisi hili limetusaidia sana katika kuongeza ufanisi wa kiutendaji. Imetusaidia vile vile kuondokana na tatizo la bank reconciliation kwa kiwango kikubwa. Kabla hatujaanza GePG mwaka jana mwezi wa 4 tulikuwa na bank accounts 78 kama collection account. Sasa zimebaki 3. Sasa kwa kufanya hivyo unakuwa na uhakika hata kumonitor transaction na kujua nini kinaendelea katika mifumo yetu, lakini pia imetupunguzia hata transaction charges kutoka tulikuwa tunatumia around milioni 9.5 kwa mwezi mpaka sasa zimeshuka mpaka milioni 4 kwa mwezi, na lengo letu ni kwamba Tutafunga akaunti zote ambazo sio za GePG. Sasa hivi ni kama dormant, nyingine hazituzitumii. Tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunafanya proper reconciliation ili wakati unapofunga akaunti usiwe na upotevu wa mapato. Kwa hiyo hili nalo ni tunda linalotokana na kutumia GePG. Na tumepata vile vile efficiency kubwa kiutendaji, kwa sababu hata employers records ambazo tunaweka nazo zinakuwa ni sahihi. Tumetumia employers portal, kwa hiyo employers wetu wanakuwa wanaona michango yao imeingiaje. Lakini kubwa zaidi, ukikaa ofisini kama ameeleza hapa kwenye dashboard, ukitaka kujua leo zimeingia shilingi ngapi unaona, ukitaka kujua nani kalipa nini huko mikoani wapi unaona. Kwa hiyo inakuwa na udhibiti na kuhakikisha kwamba fedha za serikali hazipotei, zote zinazoingia za wanachama wetu zinaingia ipasavyo na malipo yanayotumika ni sahihi.
NSSF inaishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa ubunifu mkubwa katika kukusanya mapato kwa kutumia mfumo wa GePG ambao umeiwezesha NSSF kuongeza mapato na hivyo kuweza kulipa mafao mbalimbali kwa wakati, kama anavyoeleza mkurugenzi wa fedha wa NSSF Gambamala Luchunga.
Sasa hivi mapato yote ya mfuko yanakusanywa kwa njia ya GePG. GePG ni Government Electronic Payment Gateway ambayo inasimamiwa na Hazina. Tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa sababu huu ni ubunifu ambao umetufanya tuwe na mapato makubwa sana sisi kama NSSF. Baada ya serikali hii ya awamu ya tano kuja na GePG, imetuwezesha sasa watu hatutembei tena wala kujaza mapesa kwenye masefu, lakini sasa hivi ni kwa mwendo wa mtandao, hela zinatoka kwenye GePG, hakuna cha kwamba cheki imebounce wala cheki imechacha. Upande wa malipo kwa wanachama tunalipa moja kwa moja kwenye akaunti zao.
Tumeweza kuanzisha mfumo wa kulipa kwa kutumia online payment system au internet banking. Zamani tulikuwa tukilipa kwa kutumia cheki, manual checks. Ilibidi tuandike cheki, isainiwe, iende kwa signatories au watia saini. Wakishatia saini, cheki inapelekwa benki, mwanachama anapata hela yake. Wakati mwingine cheki zinarudi, kwa hiyo kunakuwa na usumbufu hapa na pale. Lakini sasa tumeanzisha mfumo wa online au internet banking. Badala ya kuandika cheki, tumeunganisha mifumo yetu ya ndani pamoja na mifumo ya kibenki, benki mbalimbali ambazo tunazitumia, ili kuweza kumrahisishia mwanachama aweze kupata hela zake moja kwa moja kwenye akaunti yake. Kwa hiyo anachotakiwa mwanachama ni kutuletea akaunti namba yake iliyo sahihi pamoja na jina sahihi. Sisi tunaingiza kwenye mifumo yetu, tunamlipa yeye, hahitaji tena kuja kwetu kuchukua cheki. Hela inakwenda moja kwa moja kwenye akaunti yake.
NSSF ni mfano wa kuigwa katika matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali GePG kupitia makusanyo yake. John Sausi ni mkurugenzi wa mifumo ya fedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, anathibitisha hilo.
Mmoja wa wadau wetu wakubwa sana ambao wanatumia mfumo huu ni NSSF. NSSF kwa kweli wamekuwa ni mmoja wa wadau wakubwa na ambao wameweza kuunganisha mfumo na wanautumia ipasavyo. Kwa hiyo kama serikali sasa au kwa ujumla NSSF sasa wana uwezo wa kupunguza mianya yote iliyokuwa inaonekana katika ukusanyaji wa pesa zao. Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimeonekana kwa upande wa NSSF ni namna gani ambavyo makusanyo yao yameongezeka katika mwezi, katika mwaka, katika kota. Kwa hiyo ni sisi kama GePG, kwa hiyo tunafarijika sana kuona kwamba kuna msaada mkubwa sana ambao serikali imepeleka NSSF ili kuwezesha haya makusanyo.
NSSF imeweza kutumia vizuri mfumo wa GePG katika kukusanya mapato yake kama ilivyokusudiwa na serikali. Hii inadhihirisha utawala bora wa uongozi wa NSSF. Na hapa William Michael, kaimu kamishna wa fedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, anafafanua.
Wenzetu wa NSSF wamekuwa ni mfano mzuri sana katika matumizi ya mfumo huu ambao kimsingi umeboresha ukusanyaji wa mapato. Inatokana pia na uongozi mahiri wa NSSF kuhakikisha kwamba mfumo huu umetumika ipasavyo na kuweza kutumia kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa.
NSSF imeweza kuongeza uwazi katika ukusanyaji wa mapato yake Na hapa afisa TEHAMA mwandamizi wa Wizara ya Fedha na Mipango, Baziri Baligumya, anaeleza hayo.
Kwa kupitia mfumo huu wa GePG, ina programu maalum ambayo inaonesha makusanyo yote yanayokuwa yanafanyika, michango yote inayokuwa inafanywa na wanachama na makusanyo mengine yote ya NSSF. Sasa hivi wana uwezo wa kuyaona kwa wakati huo huo yanapokuwa yanafanyika, ambapo ndio tunasema inakuwa yanafanyika in real time. Kwa hiyo akiwa amekaa ofisa wa NSSF kama ni wa mkoa, kwa level ya taifa, level ya wilaya, sehemu yoyote, akawa anahitaji kufuatilia kujua michango inavyokuwa inafanyika ya wanachama, pale wewe unapolipa tu, wakati huo huo ye anaona yale makusanyo yanavyokuwa yameingia, na hiyo pia kuzidi kuweka usalama mkubwa michango ya wanachama wao.
Ni dhahiri shahiri mfumo huu umekuwa na msaada mkubwa kwa wadau mbalimbali wa NSSF, na hivi ndivyo wanavyosema.
Baada ya kuja GePG tumepata namna sahihi zaidi ya kuweza kufanya malipo haya kwa kutumia mfumo huu, ambapo inasaidia sasa usahihi wa taarifa ambayo tunazituma kwenye mfuko wa NSSF kwa kulinganisha na kiasi sahihi ambacho tumekikata kwenye malipo ya mwezi wa wafanyakazi, na hiyo inatengeneza tija kwenye mfumo mzima wa malipo. Pia ufuatiliaji umekuwa ni mrahisi. Kwa mfano sasa hivi tunaweza kufanya mawasiliano rahisi kati yetu sisi na wasimamizi wa mifuko kwa upande wa NSSF na kampuni, ambapo tunaweza kufanya mlinganisho sasa kiurahisi zaidi au kupata taarifa ambazo tunazihitaji kwa unafuu ukilinganisha na kipindi ambacho tulikuwa tunafanya malipo bila kutumia mfumo wa GePG.
Ukilinganisha na ule mfumo wa zamani jinsi ulivyokuwa, tulikuwa tunapoteza muda mrefu. Itabidi niandike cheki hapa, nimtume dereva atoke aende benki, akitoka benki aende tena NSSF. NSSF kule atakutana na foleni ambapo kwa sababu ni watu wengi wanaenda kulipa kwa wakati mmoja. Lakini kwa mfumo huu kila kitu nafanya nikiwa ofisini. Sina haja ya kumtuma dereva aende NSSF aende wapi, hapana. Kila kitu namaliza hapa hapa.
NSSF wamekuwa ni wadau wetu wa karibu, na kwa kipindi hiki tokea waanzishe mfumo mpya wa GePG imeturahisishia mambo mengi. Hapo mwanzo tulikuwa tuna wasiwasi wa muda wa kulipa kwa sababu mpaka tuende benki, na ufuatiliaji pia umekuwa ni rahisi. Kwa sasa hivi muda wowote unaweza ukalipia kwa sababu unatumia control number na una uhakika wa malipo yako kwamba yatafika kwa wakati.
Ni ukweli usiopingika, NSSF imeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa ikichagizwa na matumizi sahihi ya mfumo wa GePG ambao umewezesha kuongeza ukuaji wa shirika. NSSF itaendelea kutumia mfumo wa GePG ili kuleta tija zaidi na kutoa huduma bora na kwa wakati, kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa NSSF.
Kwa upande wa NSSF, hii GePG imeleta mabadiliko makubwa na imetusaidia sana katika utendaji wetu wa mfuko. Umeongeza uwazi, kila mtu anaona, hakuna mambo yote yanayoweza kufanyika, na kwa kweli utaona matunda ya moja kwa moja katika GePG ni kwamba hata katika size ya mfuko, miaka miwili iliyopita mwezi wa 6 mwaka 2018, size ya mfuko wa NSSF ilikuwa ni trilioni 3.2. Ndani ya miaka miwili hii na baada ya kutumia GePG kufikia Juni mwaka huu tumekwenda 4.4 trillion. Sasa unaweza kuona kuongeza thamani ya mfuko kwa zaidi karibu asilimia 40 ndani ya kipindi cha miaka miwili ni kutokana na matumizi haya ya GePG. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wetu imetusaidia sana. Kwanza tumeongeza sana mapato, pili tumepunguza gharama za uendeshaji ambazo tulikuwa tunatumia katika ile matumizi ya kawaida, lakini tatu imetuwezesha kutoa huduma bora zaidi kwa wanachama na kutoa huduma hizo kwa wakati.
Mafanikio ya NSSF kupitia GePG ni jambo la kupigiwa mfano, hivyo serikali imetoa rai kwa taasisi nyingine kuiga mfano wa NSSF.
Kama alivyosema mkurugenzi NSSF, huo ni ushuhuda tosha. Mfuko umepanda thamani ghafla na saving walizozipata na akaunti walizofunga nyingi sana zilizokuwa zinatumika ndivyo sivyo. Huu ndio uwe mfano wa kuigwa kwa wengine wote waliobaki.
Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.